Baba mwenye huruma isiyepimika ndio tafakari yetu ya siku hii ya leo. Immensely Merciful Father, Baba mwenye huruma isiye na kipimo, ndio tafakari ya Jumapili hii ya kwanza ya Kwaresma, tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2021. Somo la kwanza toka kwenye Mwanzo 9:8 hadi 15. Ni baada ya Mungu amemaliza dunia na gharika, na familia moja ilipatikana angalau wanastahili kiasi, Mungu akawaokoa ili kuendeleza wanadamu, kizazi chetu kiendelee katika dunia hii. Somo hili linasema, kisha Mungu akamwambia Noa na wanawe, baada ametoka kwenye gharika, ninaweka agano langu nanyi na wazao wenu na viumbe vyote hai, ndege na wanyama wa kufugwa na wanyama wa porini, wote waliotoka katika safina pamoja nanyi. Nathibitisha agano langu nanyi kwamba kamwe viumbe vyote hai havitaangamizwa kwa gharika, wala haitatokea tena gharika kuiharibu nchi. Mungu mwenye huruma kuu, baada ya kuimaliza dunia, anasikia huruma kubwa na anaahidi hata ifanya kitendo hicho tena. Kumbuka, Mungu ametuvumilia sana toka wakati wa Adamu na Hawa. Wakati Mungu ametuumba kwa sura ya mfano wake, na kila wakati tunamuasi. Mara nyingi napenda kuuliza, wewe ungekuwa ni Mungu leo, umeumbwa na damu kwa sura na mfano wako, na kile unachoambia afanye hafanyi, uangalie uovu wote unaoendelea duniani leo kinyume na mapenzi ya Mungu, ungefanya nini kama wewe ni Mungu? Hakika watu wengi tungemaliza dunia hata bila kufikiria mara mbili. Ukipewa kuwa Mungu siku moja, naamini kabisa siku hiyo pengine haitakwisha kabla hujamaliza dunia. Uovu unaoendelea yote Mungu anaona, lakini mwenye huruma anatupa nafasi nyingine ya kubadilika. Na ndio anaambia Noa na wanaye, anaweka agano tena la milele. Anasema hivi mstari wa 12, tena Mungu akasema, hii ndiyo alama ya agano ninalofanya kati yangu nanyi na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi kwa vizazi vyote vijavyo. Naweka upinde wangu mawinguni, nao utakuwa ishara ya agano kati yangu na dunia. Mungu anaweka rainbow, upinde, ili kila wakati upinde ule ukitokea anakumbuka agano lake ambalo ni la milele, na kweli limeishi. Hajawahi maliza dunia tena kwa maji yote, ile hasira haijampata tena. Akiona ile rainbow anakumbuka aliahidi, huruma yake ni kuwa anatuhurumia, anatupa nafasi nyingine tena ya kubadilika. Mstari wa 14 anasema, kila nitakapoifunika dunia kwa mawingu na huo upindo wa mvua utakapoonekana katika mawingu, nitalikumbuka agano langu nanyi na viumbe vyote hai. Kamwe maji hayatageuka kuwa gharika ya kuviangamiza viumbe vyote hai. Haijatokea tena, haitaitokea tena. Haimaanishi Mungu wakati tumekosea sana haadhibu kidogo, kama vile mzazi anayempenda mtoto wake anamrudi. Mungu anasema spare the rod and spoil the child. Tuweke fimbo kando na mtoto aharibike kabisa. Kwa sababu hawezi kubali tuharibike kabisa, wakati mwingine analeta adhabu ndogo ndogo, na zile adhabu zake mara zote za kuturudisha karibu naye, wala sikutupeleka mbali. Ndio maana hata wakati huu, wakati ona dunia nzima inaangamia, aliokoa familia moja ili wanadamu waendelee. Na hata hawa waliokufa kama atakavyoona kwa masomo mengine, bado alikuwa anawafikiria, si kwamba aliwaua tu akawaacha. Kumbuka yeye ndiye uzima wa milele mikononi mwake. Zaburi kiitikio inasema, Zaburi 25 kiitikio ni mstari wa 10 nasema, Mwenyezi Mungu hutenda kwa fadhili na uaminifu kwa wale wanaoshika agano lake na maamuzi yake. Yeye ni mwaminifu sana. Mwaminifu wake hauna mwisho, hauna kipimo kabisa. Yeye tukitunza uaminifu pande wetu, maagano yetu na yeye anaishi milele. Kwa maana yeye havunji maagano. Sisi mara nyingi ndio tunavunja maagano. Yeye ni Baba mwenye huruma kuu, Baba anayetupenda sana. Hata anamtuma mwanawe pekee ashuke aje achinjwe sadaka kwa ajili yetu, ili tuokolewe, ili tusipotee. Somo la pili, waraka wa kwanza wa Petro 3:18-22. Petro wa kwanza 3:18-22 nasema, kwa maana Kristo mwenyewe alikufa kwa ajili ya dhambi zenu, zetu, mimi na wewe. Alikufa mara moja tu na ikatosha. Mtu mwema kwa ajili ya waovu, ili awapeleke nyinyi kwa Mungu. Aliuawa kimwili, lakini akafanywa hai kiroho.
Aliuawa kimwili kile, lakini akafanywa hai kiroho, na kwa maisha yake ya kiroho alikwenda kuwahubiria wale roho waliokuwa kifungoni. Akina nani hawa? Mstari wa 20. Hao ndio wale waliokataa kumtii Mungu alipowangoja katika saburi wakati Noa alipokuwa anatayarisha ile safina. Ndani ya chombo hicho ni watu wachache tu, yaani watu wanane waliokolewa katika maji. Wanane ndio waliokolewa na maji, lakini wale wengine Mungu bado anafikiria. Yesu amechinjwa sadaka, mwili uko kaburini, lakini roho ya Mungu haifi. Roho yake imeshuka kule kwenye vifungo. Ameenda kuhubiria zile roho ili zipate kufunguliwa, zipate uzima wa milele. Ingawaje Mungu aliuangamiza kimwili, bado wana nafasi nyingine ya kupata maisha ya uzima wa milele. Ameenda kuwahubiria roho ambazo ziko kwenye kifungo, ziko kwenye prison, ili wapate uzima wa milele. Hakuwasahau kabisa, kwa maana ni Mungu mwenye huruma. Alikasirika, lakini bado na mpango wa kuwaokoa, kuwakomboa. Tangu wakati wa Adamu na Hawa, mwanadamu akipotea, Mungu anapanga kutukomboa kwa njia nyingi tu. Amemtuma mwanae, amechinjwa, ametoa sadaka ili tupate uzima wa milele. Tukitii na kuishi kulingana na yeye, kila amwaminie mwana hatapotea, bali uzima wa milele ni wa kwako na wa kwangu. Anasema hivi mstari wa 21. Haya ni ambaye yalikuwa mfano ya ubatizo unaowaokoa nyinyi sasa. Yale maji ya wakati wa Noa walipookolewa kutokana na yale maji, ilikuwa inaashiria ubatizo wa sasa. Ubatizo si shauri la kuondoa uchafu mwilini, bali ni ahadi kwa Mungu inayofanyika katika dhamiri njema. Huwaokoeni kwa njia ya ufufuo wa Kristo. Ubatizo si hali ya maji, sio maji yanafanya mtu awe Mkristo. Mara nyingi nasema kama ni maji yanafanya watu wawe Wakristo, watu wote Mombasa wangekuwa ni Wakristo, kwa maana kila wakati kule kwenye bahari wakiogelea. Sio maji wingi wala uchache, bali maji ishara yake ni kutakaswa. Umefanya toba, umeamua kubadilika, yale maji yanakuja kupatiana ishara ya kwamba umekuwa mtu mpya, umefanya kiumbe kipya, na Roho Mtakatifu anakujaza, ndio unakuwa Mkristo. Ndio maana Warumi 8:9 inatuambia asiye na Roho wa Kristo sio wake Kristo. Kinachokufanya uwe Mkristo ni Roho wa Kristo. Tukitenda dhambi tukimwacha Kristo, Roho wake akituacha, tunabaki wa Kristo jina tu. Mstari wa 22 nasema ambaye alikwenda mbinguni, ambaye ni Yesu, na sasa amekaa upande wa kulia wa Mungu, anatawala juu ya malaika wakuu na wenye enzi. Amepaa juu kwenda kutuandalia makao ya milele, kama tafuata njia yake. Ameshachinjwa sadaka, ametolewa sadaka kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili tusikose uzima wa milele. Kwenye shangilio ni Mathayo 4:4 sehemu ya pili b inasema mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno asemalo Mungu. Hatuishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno la Mwenyezi Mungu. Ndio turudi kwa njia za Mwenyezi Mungu. Noa alitii akajenga gharika wakati wa ukame, watu wanamcheka, lakini aliendelea tu na aliokolewa na familia yake. Na mimi na wewe tutaokolewa kama tafuata njia zake, sio kuchagua maneno mengine kwenye neno la Mungu, mengine tunaacha nje, mbali kutii neno lake jinsi lilivyo, sio kupumbaza maeneo mengine, yale mengine unayakubali sababu na kupendelea, mbali kutii neno lake lote kikamilifu. Anasema hatuishi kwa mkate, kwa mali, kwa prosperity gospel tu, mbali kwa kila neno. Yeye ni mwenye huruma nyingi sana, ndio maana alimtoa mwanawe pekee kwa ajili yetu. Kwa Injili tunaona huyu Yesu leo ambaye ameshuka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Amejazwa Roho Mtakatifu baada ya ubatizo wake. Marko 1:12-15 inasema, mara akaongozwa na Roho kwenda jangwani, akakaa huko siku 40 akijaribiwa na Shetani. Alikuwa huko pamoja na wanyama wa porini, nao malaika akawa anamhudumia siku 40 usiku na mchana, hali hanywi. Amejazwa Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kustahimili, anashinda majaribu yote ya Ibilisi. Anajaribiwa, anaambiwa badilishe mikate kutoka kwa mawe, mawe hiyo mikate. Anasema la hasha, mimi sitatawaliwa na Shetani. Shetani mara zote anatuambia yale maneno alikuwa anamwambia Yesu, niabudu mimi nitakupa mali hii yote. Na siku hizi tunajua kuna watu kule wanamwabudu shetani kwa ajili ya mali. Watu wameabudu pesa, watu wameabudu miili yao, urembo. Hiyo ni kutawaliwa na Ibilisi. Lakini Yesu akubali, kwa maana alimwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Tena mtu aishi kwa mkate pekee, ila kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mwenyezi Mungu. Ndio tunaitwa leo tubadilike kabisa, tusiwe kama Noa na wanawe. Baada ya kubadilika, wameenda, Noa amelewa divai, mtoto wake mmoja amemuona uchi wake, na baada ya baba ameamka, amekasirika, amelaani mjukuu anaitwa Kanaani.
Najua Kanaani na vizazi vyake ndio walioenda kuishi Sodoma na Gomora, na ndio walimalizwa kabisa na ule moto ambao ulimaliza Sodoma na Gomora. Kwa ajili laana iliwatafuna, iliwaandama. Ibilisi alikamilisha ile laana, wakawa ni watu waovu sana. Ndio maana tunaambiwa tufuate neno la Mungu jinsi ilivyo, tusije tukawa Kristo kama Noa na familia yake, ambaye mtoto mmoja alipotea na kizazi chake kikawa kilaaniwa, kimelaaniwa. Mimi na wewe tunapobatizwa, tunapoenda kwenye kitubio, tunafanywa watakatifu tena. Tukirudi kwa maisha ya dhambi haisaidii. Kifo cha Kristo kinakuwa ni kana kwamba kwako kimepotelea bure. Alishachinjwa sadaka ili upone, usirudi kwenye matope ya dhambi tena. 14 nasema Injili, Yohane alipokwisha fungwa gerezani, Yesu alikwenda Galilaya akahubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini habari njema. Tutubu na kuiamini habari njema. Sio kutubu tuamini kwa muda, bali tuamini milele. Ukristo sio fashion ya wakati fulani. Ukristo ni maisha, ni kubadilika. Tunatubu kwa sababu tumeamua kuacha mila na desturi za mababu ambazo zilikuwa kinyume na Mungu. Tunatubu kwa sababu tumemjua Mungu wa kweli. Tumeamua kubadilika. Hatubadiliki kwa muda kisha tukarudi tena kwa yale maisha, bali nabadilika milele. Ukristo ni maisha, ni milele, sio kwa muda tu. Sio kwa muda tu. Ndio maana kwenye Petro wa pili sura ile ya pili mstari wa 20 hadi 22 nasema, mtu aliyepata kujua ukweli, mwanga wa Kristo akaupokea, aliyebatizwa anaenda kwenye kitubio kisha akarudi kwa maisha ile ya kale ya kitambo, ni kama nguruwe akioshwa huwa anarudi kwenye matope anagaagaa. Ndugu yangu, dada yangu, siwe kanguruwe, unarudi kwenye matope ya dhambi tena. Inasema tena hiyo barua ya Petro wa pili inasema ni kama mbwa aliyeshiba akatapika, baadaye akazungukazunguka akasikia njaa, akarudi kwenye matapishi yake. Wewe piga mahesabu, mbwa anarudi kwenye matapishi yake anayaramba tena. Ni kama wewe utapike maovu yote, uovu wote, uchawi wote, majini yote, uasherati wote, wizi wote, corruption yote, tamaa yote tunayoona. Umetapika uchafu wote, umekaa tena ukiwa safi, unarudi tena kwenye matapishi yako, unaenda kuyaramba kwa ulimi wako. Ni kama mtu kichaa, mtu asiye na akili mzuri. Ndio tumekuwa Kristo wa siku hizi ni kama vichaa. Mungu aturumia, tusamehe, turudi kwenye njia yake. Naambia tubuni na kuamini Injili. Wakati wa mfungo, wakati wa Kwaresma, tunaambiwa tutubu, tusali zaidi, tufunge zaidi, tuwasaidie watu walio na mahitaji. Sio kwa muda tu wa siku 40, mbali iwe ni maisha. Muda huu wa siku 40 tubadilishe, turudi na nguvu kama Kristo alivyorudi na nguvu, akafanya kazi yake ya ministry ya miaka 3 kwa njia ya ajabu sana. Mungu alisaidia, kusaidie tuishi ndani yake naye ndani yetu milele yote. Tu wa Kristo kweli, sio jina tu, bali tu wa Kristo wanaoishi Kristo wetu hapa duniani mpaka tufike mbinguni. Mungu mwenye enzi, tuhurumie, tusamehe kwa kurudi nyuma kila wakati. Tutakase tena kwa damu yako takatifu. Tusaidie Baba, tuiamini Injili na tuishi hapa duniani mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Amina. Uwe na siku njema na Kristo mfufuka mshindi. Akutawale, akuangazia, akuongoze, uwe kiumbe kipya milele yote. Mungu akubariki sana.